Subscribe YouTube channel Watetezi TV.
Mwaka huu nchi yetu itatekeleza takwa la kikatiba la kuchagua madiwani, wabunge na rais. Kipindi hiki kitakuwa na shughuli mbalimbali kama kampeni za vyama, kunadi sera kwa wananchi ili kuwawezesha kufanya maamuzi sahihi katika sanduku la kura ifikapo Oktoba 28 mwaka huu. Katika mchakato wote huo, vyombo vya habari vina wajibu mkubwa na wa msingi kabisa wa kutoa habari na kuhabarisha umma taarifa na habari mbalimbali zinazoendelea kwenye maeneo mbalimbali, lakini kinachoendelea kwa kuzingatia maadili, kanuni, taratibu na sheria za nchi zilizopo. Aidha, katika utekelezaji wa majukumu yetu, waandishi wa habari tumejikuta katika wakati mgumu kwa kuingia kwenye migogoro na jeshi la polisi ambao nao wanakuwa kazini. Katika kipindi hiki cha mchakato wa uchaguzi mkuu, waandishi wa habari tunakuwa katika jitihada za kutafuta habari bora na zenye maudhui anuwai ya tofauti kwa ajili ya vyombo vyetu na umma kwa ujumla. Na wakati huo polisi wana wajibu wa kulinda raia na mali zao, na bila kutarajiwa pande hizi huweza kusigana. Katika kipindi hiki cha mchakato wa uchaguzi na hasa kampeni, ndiyo matukio ya waandishi wa habari kushambuliwa, kupigwa, kunyang'anywa vifaa vya kazi kutokea, jambo ambalo linakwamisha upatikanaji na upashanaji wa taarifa kwa usahihi kwa manufaa ya umma. Wakati mwingine msuguano baina ya jeshi la polisi na waandishi wa habari kutokea kwa namna ambayo polisi wanatekeleza wajibu wao na waandishi wa habari wanatafuta habari kwa ajili ya kuhabarisha umma. Mathalani, zinapotokea vurugu, mwanahabari anatafuta picha na habari au kuona uhalisia ili aifikishie taarifa hiyo kwa umma kwa usahihi mkubwa. Na wakati huo jeshi la polisi anataka kuwaondoa eneo husika, aidha wasipige picha zinazoonyesha uhalisia wa tukio. Katika hali kama hii, mwanahabari anajikuta katika mazingira magumu ya kutekeleza wajibu wake. MISA Tanzania na wadau wengine wa habari tumeona ni muhimu sana mkutano huu ufanyike, hasa katika kipindi hiki, ili wadau wa pande zote tujadiliane na kufikia uamuzi wa kuimarisha uhusiano uliodumu kwa miaka mingi mingi uwe wenye afya zaidi, kwa kuwa sote tunategemeana. Wadau wa habari tunapendekeza kuwepo kwa kamati ya ushirikiano baina ya pande zote ili kuimarisha uhusiano bora na utendaji baina ya makundi haya mawili. Tunaomba polisi wa ngazi zote kutambua uwepo wa waandishi wa habari katika mikutano mbalimbali ya kisiasa na mikutano mingine, nasi tunawahimiza wamiliki wa vyombo vya habari kuhakikisha wafanyakazi wao wanakuwa na mavazi maalum ya utambuzi, hasa kwenye matukio ya kampeni za uchaguzi. Ndugu mgeni rasmi, tunaamini ushirikiano na uhusiano huu hautakuwa kwa kipindi cha uchaguzi pekee, bali nyakati zote za kuendelea kujenga taifa.